Balozi Seif Ali Iddi alitoa agizo hilo wakati alipofanya ziara ya ghafla bandarini Malindi mapema asubuhi kuangalia mazingira halisi ya utendaji kazi pamoja na kuona mrundikano makontena hayo ambayo kama haikuchukuliwa hatua za dharura yanaweza kuleta athari hapo baadaye. Amesema katika jitihada za kuwaona watendaji wa shirika hilo wanawajibika ipasavyo, ni vyema kwa uongozi wa shirika kuchukua hatua za kuwatoza kodi za ziada wafanyabiashara wote watakaochelewa kutoa makontena yao bandarini kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Balozi Seif aliushauri uongozi wa shirika hilo kulitumia eneo la pembezoni mwa hoteli ya Bwawani ambalo kipindi cha nyuma walikuwa wakilitumia kuweka makontena, kwa vile ujenzi wa eneo hilo katika masuala ya uwekezaji bado haujakamilika kisheria. Amesema mrundikano wa idadi kubwa makontena kupindukia uwezo wa eneo hilo unaweza kuleta athari kubwa ya kudidimia au kukatika kwa bandari hiyo iliyojengwa kwa gharama kubwa mno na serikali kuu.
Maana taarifa tulizonazo sisi ni kwamba hata uzito wa bandari na vile vile limiti yake ni hayo makontena 2000. Serikali tuna wasiwasi kwa uwezo wa bandari hii makontena 2000. Mimi hesabu nilipata 1800.
2000.
Shauri naambia 2000.
2000.
Lakini hata hivyo yakizidi hivyo sasa yashazidi hapa sasa hivi 400 almost 500 sasa hivi yashazidi hapa.
Yakikaa matatu matatu. Sasa.
Na uwezo wa bandari.
Mapema mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar ndugu Abdalla Juma Abdalla amesema bandari hiyo hupokea makontena 5,000 yanayoingia kila mwezi, ambapo uwezo wa bandari ni makontena 4,180. Amesema hivi sasa yapo makontena 2,302 bandarini, kati ya hayo 180 matupu, yakiwemo yale ya ziada 400 yanayopaswa kuhamishwa ndani ya eneo hilo la bandari. Mkurugenzi Abdalla alimweleza Balozi Seif kwamba wapo baadhi ya wafanyabiashara waliokuwa na tabia ya kuifanya bandari kama sehemu ya kuweka makontena yao, lakini mpango huo hivi sasa umetafutiwa dawa kwa mujibu wa taratibu za bandari. Amesema watendaji wa shirika hilo kupitia mkuu wa operation wanajiandaa kuitumia fursa kuyahifadhi makontena matupu katika eneo lililopo mbele ya hoteli ya Bwawani ili kutekeleza agizo hilo. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.